Wazee wangu, kaka zangu, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia mpaka leo mnafika, mnahitimisha na mnastaafu katika manispaa hii ya Mjini, manispaa ambayo alizisema utumishi changamoto, lakini manispaa ya Mjini kama mnakumbuka, toka mlianza nyinyi ilikuwa ni Zanzibar Municipal Council. Nyinyi ndio mlozalisha manispaa zote Zanzibar, hongereni sana. Kama tunakumbuka huko nyuma, manispaa zote, miradi yote ya maendeleo katika masuala ya vifaa, masuala ya usafi, ni manispaa ya Mjini ambayo ilikuwa ndio manispaa iliyokuwa ina hizo vitu na ilikuwa inafanya kazi ambayo mpaka sasa hivi tunaendelea na maendeleo haya, lakini bado mtaendelea kukumbukwa kwa mambo mazuri ambayo mlioandaa. Nyumba yoyote ukiona imesimama, basi utaambiwa kwanza inaanza foundation, na nyinyi ndio foundation yenyewe. Hongereni sana. Kwa hiyo misingi ile mikubwa mizuri ambayo mmetuwekea leo, sasa tuna mastahiki meya, madiwani na watendaji, tunajilabu kufanya sherehe kama hii, lakini leo mngelikuwa mmeivunja au hamkuiweka ile foundation vizuri, sijui hapa tungekuja kufanya nini. Yaani hapa sasa hivi ingekuwa kwaherini, asanteni sana, imeisha. Lakini haya yote ni kupongezeni sana uongozi wa baraza la manispaa na pia mstahiki meya kwa kuendeleza hii sherehe kama hizi na wastaafu kuwajali. Nikikumbuka mwaka 2019 nikiingia katika baadhi ya vikao baraza la manispaa ya Mjini, tulikuwa tunaendelea kuongelea masuala ya kukusanya bilioni 1, lakini leo ndani ya baraza la manispaa tunaambiwa tukusanye bilioni 5. Hiyo nairejea tena, ni foundation kubwa mlioiweka.
Nawaambia hongereni sana sana kwa muda wote mlokuwa nasi ndani ya manispaa ya Mjini. Katika utu wenu, katika nguvu yenu na katika jambo lenu ambalo mlokuwa mko nasi, hakika hatutolisahau, ni alama iliyobaki ndani ya manispaa ya Mjini. Mmejitolea mambo mengi, sio nguvu tu wala sio muda tu, bali akili. Leo hii tunaona mjini kumependeza, tunaamini nguvu zenu. Leo hii tumeona mjini katika huduma za jamii kuboreshwa, tunaamini nguvu zenu. Tunaona mipango ya kupanga mji, tunajua juhudi zenu. Yani.
Hatuna budi kuwashukuru, na kwa niaba ya mkurugenzi tunawashukuru sana kwa utendaji wao wa kazi kwa muda mwingi ambao wameutumikia, lakini na hata watendaji wenzangu nadhani tutakuwa wananiunga mkono na mie kwamba tunawashukuru sana. Baraza la Manispaa Mjini imeona ipo haja kwamba kuwafanyia si sherehe, maanake sherehe na kitu unafurahikia, lakini wenzetu wanaondoka hatufurahi kwa sababu ni nguvu kazi ambayo inazidi kupungua. Baraza la Manispaa tulikuwa tunafanya kazi wengi wanafika 500, lakini sasa hivi kila siku, mwaka jana tuliwaga 20 na mwaka huu tunawaga 20 na. Kwa hivyo si sherehe, lakini hatuna budi, lazima tukuwageni kwa vile tumekaa na nyie kwa vizuri. Kwa hivyo tumeona tuandae sherehe hii ya kuaga, lakini niseme tu kwamba sisi tuko na nyie pamoja, na wala msichoke au msituchoke. Wenye utaalamu wasiache kuungana nasi katika masuala mbalimbali.
Tunaamini kuwa kila mmoja wetu ameacha alama nzuri katika eneo alilokuwa akalihudumia. Mafanikio hayo ni matokeo ya ushirikiano, nidhamu, uwajibikaji na kujituma kwa bidii. Hata hivyo, kustaafu si mwisho wa maisha, bali ni mwanzo wa hatua nyingine yenye fursa mpya za kushiriki katika maendeleo ya jamii, familia na taifa kwa ujumla. Kwa watumishi wanaoendelea na kazi, tunawaomba muendelee kufanya kazi kwa bidii, uadilifu, uwazi na uzalendo.